Yesu Kristo wa Nazareth. Tukikuja church tunakuja kufurahia celebration, celebrating Jesus. Hallelujah. Lakini watu wakienda rumu 30 wanaenda kuomboleza kwa sababu huku ni kilio. Lakini hapa ni kucheka, ni kuwa na Mungu aliye baba yetu. Hallelujah. Ujumbe wa leo ni siri zilizo ndani ya mama Mshunami. The mystery in the Shunammite woman. Siri fiche zilizo ndani ya mama Mshunami. Naenda kusoma katika Wafalme wa Pili 4 hapo mstari wa 8 tunateremka. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huku kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopitia njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Na itakuwa atujiapo ataingia humu. Ikawa siku moja akafika huku, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Horibashatakanamazai. Baba akabariki neno hili. Tunaomba ufunuo ambao utatufanya tupate kuelewa, ili neno hili likatende kazi kwetu sisi, hata wale ambao wanatusikia kutoka mbali kupitia YouTube. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Hebu tukapigie Yesu makofi. Tuchangamkie Bwana wapendwa. Hii ni majira ambao imepeanwa na Mungu, majira kimaajabu kimaajabu. Tunatoka katika corona, tunaingia katika hali ambao watu hawaelewi ni nini inaendelea, lakini Mungu anaelewa, Mungu anajua, na wale ambao wako ndani ya Mungu wanajua. Hatuendi kuingia katika kuangamia, tunaenda kuingia katika hali ya kuinuliwa. Wale ambao watakaa katika rohoni, tuondoke katika mwilini sana, tuingie rohoni, tutapata kuelewa. Haleluya. Saa ingine mimi nikisoma Biblia ustaajabu sana. Katika kitabu hiki cha Wafalme 4 tunaona huyu mama Mshunami. Mama Mshunami. Kwa hakika waliyemzaa mama na baba na ukoo wa kwao walimpa jina, lakini Biblia imeamua kumtambua na kijiji cha kwao, Shunemu. Ambia jirani yako Shunemu. Wenye kuandika habari yake wakamtambua na kijiji chake. Kuna watu wamedharau mahali wametoka. Hebu angalia jirani, muulize, wewe umedharau mahali umetoka? Kuna watu hawataki kuitanishwa na mahali wametoka. Lakini Biblia inatuambia tujifurahie mahali tumetoka, kwa sababu hapa panaitwa mwanzo, chanzo, the source, the roots. Na hapo ndipo uhai wetu umeanza.
Hapo ndipo ushindi wetu au kushindwa kwetu kumeanzia. Mahali ambapo umezaliwa pana umuhimu sana pale unaenda mbele na mahali unatoka, kwa sababu pale ni msingi, ni foundation. Biblia ikaamua kutambua huyo mwanamke na mahali ametoka, Mshunami. Nami naona siri nyingine ndani hapo, naona kitu ambacho ni cha muhimu. Mama anakuwa mtu wa kutambua na kuona mambo ambayo haonekani na watu wengine. Mama analea, she nurtures. She sees the things that are not unnoticed, the neglected. Mama anaziona hizo vitu, anazitunza, anafinyanga, anazifanya viwe vitu ambavyo ni vya kutegemewa, vitu ambavyo ni vya dhamana. Huyu ni mama. Tupigie mama makofi. Piga mzuri, piga mzuri katika jina la Yesu. Huyu ni mama. Na ndiposa Mungu akachagua kutufundisha siku ya leo na mama Mshunami. Huyo mama Mshunami kuna kitu kilikuwa ndani yake ambacho sisi ambao ni born again tunastahili kuwa nacho kusudi tubarikiwe. Mstari wa 8 hapo Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8, akaambia mumewe, naona ni vema huyu nabii ni mtu mtakatifu wa Mungu, na nimetambua rohoni, I have perceived spiritually that this is a holy man of God. Naona ako na fikira ingine. She had another sense to know that this is a holy man of God. He's not just a prophet. Tell your neighbor, not just a prophet. Huyu ni mtu mtakatifu, nabii wa Mungu. Na akatambua hivyo huyo mama. Si Mungu alimwambia maneno haya ya kwamba kwa maana nimetambua huyu ni nabii mtakatifu wa Mungu, naomba tumjengee chumba hapo juu darani, hapo juu, na katika kile chumba tuweke kitanda, tuweke na kiti, tuweke na taa. Ni vitu vinne. Ya kwanza ni kumjengea, ya pili tuweke kitanda, ya tatu tuweke kiti, ya nne tumwekee taa. We build the prophet of God a house. Inside that room we put a bed, a stool or a chair, and then we put a candlelight. Hallelujah. Taka niongee na mtu. Umepewa nabii. Robo shadakaya labasai. Mahala popote utaenda katika madhabahu, umepewa nabii. Lakini kuna mambo manne unastahili ufanye ndiposa maisha yako yabadilike kabisa kabisa. Nirudie tena, huyu mwanamke Mshunami alisikia, alihisi, discern, akapambanua ya kwamba huyu si mtu wa kawaida, ni mtu wa Mungu, nabii ambaye ni mtakatifu. Na wakati anapita pita hapa, tusikamwachilia apite tu. Akaongea na mumewe, akamwambia, hapa nyumbani kwetu, hapa hapa juu darani, tukujengee chumba. Akajua ya kwamba nabii huyu mahali ilifikia usiku ndipo alikuwa analala, hana nyumba. Oriba shadakayada. Kwa hivyo unaweza kuwa nabii wa Mungu mtakatifu na uwe huna the basic needs za kimaisha. Ni nabii mtakatifu lakini hana Mahitaji ile ya kikawaida. Ifikapo usiku analala pale pale, iwe ni nje analala kama lori imepakiwa pale, iwe ni katika petrol station analala pale pale. Asubuhi ifikapo, nuru ya Bwana anachukua safari yake kwenda kupelekea watu neno. Naomba unisikize vizuri kimakini, kwa sababu una jukumu unahitajiwa na Mungu kulifanya. Huyu mama akatambua hitaji iliyokuwa imefichika ndani ya nabii wa Mungu. Na huyu nabii wa Mungu hangeenda mbali kimaisha kama huyu mama Mshunemu hangetambua huyu ni mtu wa Mungu mtakatifu na anahitaji mtu ambaye ni Mshunemu, mtu ambaye ni destiny helper, mtu ambaye atainua maisha yake kusudi akasikike mbali, akaonekane mbali, akafike mbali, injili ya Bwana ikaweze kuendelea. Piga Yesu makofi. Akajua hivyo, ndiposa akaongea na mume wake. Hakuambiwa na Mungu, hapana, ni yeye alidisani kutoka kwa Mungu. Na hapo tunaona nini? Tunaona wakaendelea na wakajenga kile chumba, na akaendelea kuingia apitapo akienda kuhubiri mahali pengine. Na ikatokea siku moja yule nabii Elisha akaita mtumishi wake Gehazi, akamwambia, kaite huyo mama Mshunemu aje hapa mbele. Na Gehazi akaenda akamwita yule mama Mshunemu, akamleta mbele ya nabii wa Mungu, akamwambia, kwa sababu umetutunza hivyo vizuri sana, siku zile zote tumepitia hapa, tumepata kustarehe, tumekunywa maji, tumeogesha vizuri, tumekunywa, tumestarehe, kitanda iko, kiti iko, mahali pazuri, kuko na nuru, maana umefanya yale mambo. Na kuuliza leo, unataka niseme neno gani kwa mfalme? Unataka ninene neno gani kwa jemedari? Lakini yule mama akawa mama aliye na hekima, hakuwa na kiberebere. Ambia jirani yako, hakuwa na kiberebere. Akasema, mimi nakaa katikati ya watu wangu, sitaki kitu, sitaki kitu. Na hapo hatukusoma hapo chini, tunaona huyu nabii akaambia Gehazi, enenda ukachunguze, ukachunguze ujue ni nini huyo mama hana. Sikia, nabii wa Mungu anasikia kutoka kwa Mungu, lakini hakujua mahitaji ya Mshunemu. Lakini Mshunemu alisikia kutoka kwa Mungu na akajua mahitaji ambayo ni ya nabii wa Mungu. Nataka niongee na mtu, kuna wakati utafika Mungu anafisha nabii mambo kusudi wewe uyaone yaliyo ndani ya mtumishi wa Mungu. Ukishayaona mtumishi wa Mungu akikuita, hatatoa unabii, atanena neno tu kwako na itakuwa, na utabarikiwa, na utapona, na utainuka, biashara yako itafaulu. Yule mama akaletwa, akasema, bila mimi sitaki kitu. Lakini Gehazi akachunguza, akaona katika hii nyumba, katika hii compound, sijaona mahali nguo ya mtoto imewekwa nje, sijaona baiki ya mtoto, sijaona vitu dori dori za kucheza na watoto. Akaambia mtumishi wa Mungu nabii, huyu mama hana mtoto. Akaitwa na nabii wa Mungu akaambiwa, wakati kama huu wewe utakuwa ukinyonyesha. Piga Yesu makofi. Naona tu majira kama haya, turudi hapo kama hapa, kuna watu watakuwa wameinuliwa. Hujapata kazi, pokea katika jina la Yesu. Kuna watu wamekaa kufinyilika katika magonjwa na kisirani, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea ukombozi wako katika jina la Yesu. Ukafaulu mahali ulikuwa umefinyiliwa, milango iliyokuwa imefungwa, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu. Mahali ulikuwa hujapenya, penya, penya, penya katika hali ya kifedha, penya kimasomo, penya kindoa, katika jina la Yesu. Shangilia Bwana, haleluya! Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Ambia Nataka nikuambie, nimeachilia neno. Sijui unahitaji nini, sijui kama umeamini au kuamini, lakini itakuja kuwa, itakuja kuwa, itakuja kuwa katika jina la Yesu. Naona hapa watu, kuna watu wanaenda Jerumani. Haleluya. Unaenda kupata passport yako sawa sawa na visa yako ya kwenda Amerika. Unaenda kutafuta kazi, unaenda kupata kuinuliwa katika jina la Yesu. Hebu sikia. Huyu nabii wa Mungu hakuelewa nimesema hivyo mahitaji ya mama Mshunami, lakini mama alielewa. Lakini alitii sauti ya Mungu, akamjengea nyumba, chumba, room, akaweka taa, akaweka kiti, akaweka kitanda. Nataka nikuambie maana ya hiyo vitu, kwa sababu haikuandikwa ovyo ovyo tu kwa Biblia. Hebu sikia. Akaweka nyumba, chumba. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa hana mahali pa kulala usiku kufika, wakati anaenda maeneo yale kuhubiri, kueneza neno. Wakati unajengea nabii wa Mungu nyumba, you make his ministry relevant in your life. Naongea na mtu. Nimepata kushuhudiwa tukiwa na pastor. Ni kama mwezi mmoja umepita. Mchungaji akatuambia hivi, katika kanisa lake kulitokelezea mzee mmoja, akakuja na bahasha kubwa, akakuja akaleta sadaka akaweka katika kikapu cha sadaka. Baadaye wenye kuhesabu pesa wakaona ni title deed ya nyumba, plot, funguo ziko pale, title deed iko pale, maelezo ya transfer. Ameenda mpaka kwa wakili, ametransfer ile nyumba kwa jina ya pastor, na maelezo kila kitu iko hapo. Wakafungua wakachangaa. Nataka niongee na mtu. Watu wameanza kupata ufunuo. Watu wameanza kupata ufunuo. Mtumishi wa Mungu hufanya kazi nyingi sana, na hakuna wakati amepata Mshunami wa kumwambia pokea hii nyumba yako, pokea hiki kitanda, pokea hii kiti, pokea hii taa. Tutaenda polepole tu. Wakati ukijenga nyumba, huduma ya huyo nabii katika maisha yako, wewe utakuwa mtu kubarikiwa. Neno lile litakuwa likitoka katika kinywa cha nabii moja kwa moja, inakuja inakubariki, inabariki watoto wako, inakuinua. Hiyo nyumba, wakati tuliendelea kuongea na mchungaji, aliniambia ni zaidi ya milioni 15, sio 15,000, milioni 15. Ni nyumba zile mnaonaga hata pale nje kuna nyumba ya security. Amemuinua hatua ambaye hakuelewa. So wakati unajenga nyumba ya mtumishi nabii wa Mungu, maisha yako yatabadilika kupitia huduma ile ya mchungaji. You also allow the love of your prophet to win your heart. Unaachilia upendo wa nabii yako ukaweze kuini kuchukua roho yako. Kumaanisha wakati upendo wa nabii unakuwa juu yako, kwa hakika wewe umeinuliwa. Haleluya. Unajua kuna watu wanajua, wanaufahamu wa kutengeneza muujiza wao ukafanyike kwa haraka. Na hawa watu ni akina nani? Ni wale watu hutembea na huongea Na usimama na nabii wao. Unafikiri baba yake huyu mzee Yakobo hangependa? Yakobo anaitwa nini? Huyu mzee ambaye Esau na baba yake alikuwa anaitwa nani? Isaka. Nataka kuniambia baba Isaka ni nyama alikuwa amependa sana za mawindo. Akiambia Esau aende alete mawindo kama ile anapendana. Chochote ambacho ni cha baraka hugharimiwa. You must pay the cost. You can't tell me mwanaume akimbie. Kama jana tukiwa mlimani nilisikia mbwa zinabweka katika msitu wa Nyeri. Vijana wanatafuta sungura hawapati. Mbwa ametoa ulimi, amechoka, hakuna kitu. Na yule mwanaume ameambiwa na baba yake, enda ukawinde uletee unipikie nikubariki. Baraka hazichukuliwi ovyo ovyo. Na nataka niongee na mtu. Roho ya nabii, ikiwa uko ndani ya roho ya nabii, upendo wako umepokelewa ndani ya roho ya nabii moja kwa moja, tamko la nabii, umefaulu kimaisha. Watoto wako wamefaulu, biashara zako zimefaulu, kwa sababu umejenga nyumba ya nabii. Point number 2, wakamwekea kitanda. Shikadabayandarabayati. Kitanda maana yake ni kupumzikia usiku. Unajinyoosha kwa sababu ya kazi za mchana. Umetembea sana, nabii wa Mungu akaingia katika mle chumbani akajinyosha kwa kile kitanda. Haleluya. Nataka niongee na mtu wa Mungu. Wakati umewekea nabii wa Mungu kitanda katika maisha yake, ukaona nabii hana nyumba, ukamjengea chumba, ukamletea kitanda akijionja pale. Hebu niongee na mtu. Kuna watu wana kitanda na hawalali kwa sababu ni wagonjwa. Wametolewa kitanda chao, wamewekwa ICU. Wengine wamelala kwa kiti. Daktari amesema usikalale kwa kiti, ukae chini kama ukae umekaa chini. Wengine kitanda wanalala ni kudingiria tu usiku kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mateso. Wakati umeletea nabii wa Mungu kitanda, utapata pumziko katika kitanda chako, kwa maana yeye amelala vizuri. Anasema huyo na huyo dada na apokee amani. Asharam, shalom, shalom. Wewe hutawezwa na mapepo, utalala vizuri kwa sababu nabii wa Mungu umemtengenezea kitanda. Haleluya. Naongea na mtu. Shida ni nyingi sana ambazo zinafanya mtu, kitanda ni mzuri sana, ni futi 6 kwa futi 6. Ambia jirani yako ni stadium. Na halali. Hiyo stadium hailaliki kwa sababu ya mashida. Lakini kwa sababu umepeleka shida zako kwa nabii wa Mungu, amelala amenyoosha vizuri, shida zinahama kutoka kwa kitanda chako, zinatoka katika mawazo yako, zinaenda kwa nabii wa Mungu. Wewe unalala mzuri ukiwa protected katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, pigia Yesu makofi. Hiyo ingine ya tatu, wakamletea kiti. Haikusemekana ni kiti aina gani. Inaweza kuwa ni stool, inaweza kuwa ni kiti kama hiki ya plastic, inaweza kuwa ni sofa set. Kiti ni kiti. Ambia jirani yako kiti ni kiti. Lakini nataka upokee ufunuo. Nataka upokee ufunuo. Kuna watu wamekalia kiti chako. Kuna watu wamekalia promotion yako. Lakini wakati umewekea nabii wako kiti, promotion yako utapokea katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakalia kiti chako kwa sababu nabii wa Mungu amepatia kiti, amepata kiti ya kukalia. Haleluya. Kuna watu wamechukua employment yako. Kuna watu wamechukua afya yako kwa sababu nabii wa Mungu amekalia kiti katika maisha yako. Hey. Yule mwanamke hakusema chumba kijengwe nje, alisema hapa juu. Ambia jirani yako hapa juu. Ambia jirani yako hapa juu. Mungu wetu anakuanga juu juu sana. Huku chini ni mapepo na mazingaombwe na wachawi, lakini Mungu wetu ni juu. Kwa hivyo maripoti ya mbinguni itakuwa ikikuja kwako moja kwa moja. Moja kwa moja, ambia jirani yako moja kwa moja. Maripoti ya heaven inakuja kwako moja kwa moja, kwa sababu Nabii wa Mungu amekalia kiti tu. Uko hapa, nabii wa Mungu amekalia kiti hapo ulimjengea. Aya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 . Biashara yako haitakaliwa na wachawi tena, haitaonekana kwa sababu umekuwa mwaminifu, umeweka kiti, nabii wa Mungu anaresti vizuri sana. Haleluya. Taka niongee taa, candlelight. Hey. Yawezekana wewe ni nyota lakini kung'aa hujang'aa. Sababu ni gani? Turudi pale pale kwa Mshunemu. Mshunemu aliona nabii wa Mungu ni nyota lakini haijawekwa moto. He is a star but he is not shining, kwa sababu hakuna mtu wa kuweka nuru. Nabii wa Mungu alikuwa na upako, alikuwa na nguvu za Bwana, lakini hakuwa ameonekana, hakuwa amesikika. Kunahitajika roho ya Mshunemu kati yetu kanisani na wanaonisikia, ili mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu anaongea na wewe akapate kuwekwa taa katika chumba chake, kumaanisha kukapatikane mtu amweke katika televisheni ambayo ni national, akahubiri ujumbe ambao unaingia. Umeweka nini? Umeweka nuru. Ameonekana Kenya nzima, ameonekana jimbo hili, ameonekana majimbo 47, ameonekana duniani yote. Umeweka taa katika chumba cha nabii. Piga Yesu makofi, haleluya. Nataka niongee na mtu. Pokea roho ya Mshunemu, pokea roho ya Mshunemu, pokea roho ya Mshunemu. Sikia, sikia mtumishi wa Mungu, sikia mtu wa Mungu. Mahali ambapo pana nuru ya Bwana, giza haikai tena, giza haikai tena. Mtumishi wa Mungu alikuwa amekaa katika giza, yeye amejaa upako, amejaa ushindi wa Bwana. Unahitajika, your input is needed there, ili huyu mtumishi wa Mungu akaonekane mbali. Nataka niongee na mtu. You need a destiny helper. You need a destiny connector. Umesoma sana, elimu yako ni ya hali ya juu sana, lakini hakuna mtu wa kuweka nuru katika CV yako ili ukaonekane, ukaajiriwe, ukapate kuinuliwa. Unahitaji Mshunemu. Inua sauti yako, sema ninahitaji Mshunemu katika maisha yangu. Ninahitaji Mshunemu katika maisha yangu. Ninahitaji Mshunemu katika maisha yangu. It is true. We all need that Shunammite woman spirit in our lives. Na tukijua hiyo siri ambayo imefichika ndani ya Mshunemu, kanisa haitakuwa na shida. Maishani mwako hutakuwa na shida, kwa sababu kutakuwa na mtu maishani mwako ambao atakuja asimame na wewe mahali ambapo huko umefika, anasema neno tu, mlango unafunguka, nuru inakuangazia na unapandishwa cheo, unakuwa employed, unapanda ndege, unaenda kila mahali. Tunahitaji Mshunemu katika maisha yetu. Hallelujah. Oh, rabashada raba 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 raba. Oh, ripo shadekana marianto rorobosi. Taka nikafungie wapi? Hapa hapa hapa. This Shunammite lady, huyo mama Mshunemu alikuwa mama, alikuwa na cheo. Taka nikuonyeshe. 2 Kings 2, 2 Kings 4 verse number 8. And it fell on the day that Elisha passed on to Shunem, where was a great woman, and she constrained him to eat bread and food. And so it was that as often as he passed by, he turned in there to eat bread. Hallelujah. Huyu ni mama alikuwa na cheo, hakuwa mchache. She was a great woman. So great ladies, great men should stand with the prophets of God. Hallelujah. Biblia nyingi, tafsiri nyingi zinamuita a leading lady, notable, wealthy, well-to-do, and influential lady.
Hebu sikia. Yule mtu ambaye ni destiny connector wako huhitaji kumfuatafuata ukimwambia akusaidie. You don't need to follow them, chasing them so that they may help you. The real destiny connector, the real Shunammite ambaye ametumwa maishani mwako atakutafuta wewe. Elisha hakutafuta huyo mama Mshunami. Huyo mama ndiye alimshurutisha. She constrained him. Alimshurutisha. She forced herself into him. Kumwambia ingia nabii kula chakula. Ingia nabii kula chakula. Kaa, tulia, upate chakula. Yule ambaye ni destiny connector ambaye ametumwa kwako hatapotea, hutamfuata, yeye ndiye atakuja. Hii ni point nataka ujue. Watu wametumia muda mwingi sana wakitafuta wafadhili. Usitafute, kaa kwa God. Let your character, ile character ya nabii Elisha ikamfanya huyu mwanamke atambue huyu si nabii wa kawaida, kwa sababu kuna manabii manabii fane fane huku. Huyu alikuwa ametambua huyu si nabii wa kawaida, he's a holy man of God. Kwa hivyo tuache kimbelembele kujitambulisha, mimi ni fulani wa fulani. Kwani mimi hata ukiniita tu, si mimi ni pastor tu, ni brother. Ukiniita tu sina shida, si lazima unipe majina kubwa kubwa. Hiyo majina hayana maana. Kuna watu katika sherehe ukikosa kumuita majina yake, Doctor, Reverend, Bishop, right, left, honorable, hiyo majina yote ukikosa kumuita hiyo majina hata amka kwa kiti. Hii ni ujinga. Achilia karakta yako ikutambulishe. Haleluya. Yesu hakwende akisema mimi ndiye Yesu, nimetoka mbinguni, nimetoka mbinguni. Hata wale walijua, walipata kafununu, walijua mnyamaze, msiseme, msiseme. Lakini matendo yake na tabia zake ambazo ni za kiungu, wengi wakaelewa na wakafahamu huyu si nabii wale tunajua wa kawaida, huyu ni Mungu. Haleluya. Hebu nikuonyeshe how things work in the kingdom of God. Tuingie katika Luka Mtakatifu 8. Nasoma tu mistari miwili naenda kufunga. Luka Mtakatifu 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa baada ya hayo, ilikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wote thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hebu tukapigie Yesu makofi. Yesu alikuwa na Washunemi, alikuwa na wamama Magdalene, Susana, ambao walikuwa wanamhudumia kihali kimali, walikuwa wanatoa pesa zao, walikuwa wanasimama na huduma ya Yesu. Tumeona Elisha katika Agano la Kale, Elisha kumetokea Mshunemi. Tumeona katika Agano Jipya Yesu alikuwa na wanawake. Haya, tupigie wanawake makofi. Wanaume tupo wapi katika huduma? Where are we in the ministry? Wanaume tuko wapi katika huduma? Wao ndio walikuwa wanahudumia Yesu, na wao walikuwa wamepitia katika hali ya huduma, wakatolewa mapepo kama huyu Magdalene alitolewa pepo 7, wengine magonjwa mabaya sana wakakombolewa. Hao wakasema sisi na mali yetu tunasimama na huduma, tunasimama na huduma. Katika kitabu cha Malaki 3 kuna mahali inasema hivi, pelekeni fungu lenu la kumi katika ghala, take all Your tithe in the storehouse. Ghala ni mahali unalishwa, ni mahali mama ameweka vyakula vyake, mahali anaingia na kutoa, anapikia watoto wake, anapikia jamii yake. Na wewe pia ghala lako ni mahali ambapo unalishwa neno, ndio madhabahu yako. Na hapo ndipo ukiwa na shida unakimbia, unaombewa. Hallelujah. Jana nimepata fungu la 10 all the way from Qatar. Ambia jirani yako fungu la 10 kutoka Qatar. Hata ukose kusema imekuja kwa sababu akiwa Qatar ninamhudumia. Hallelujah, pigia Yesu makofi.